Karibu sana Dada Rebeca.
Asante.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Nimetokea Tabora, nimewasikia Facebook, ila kabla ya hapo mimi nilikuwa nakufuatilia sana toka zamani, yani
Wanawake Live,
kipindi cha Bongo Movies.
Bongo Movies. Wewe nawe ni mkongwe mwenzangu tu.
Hapana, nilikuwa tu miaka 30.
Una miaka mingapi?
Nilikuwa tu nakupenda, yani ulivyokuwa unahamasisha na historia yako kipindi cha mdogo kabisa, ndio maana lakini tulikuwa napenda yani jinsi ulivyokuwa unaongea vile.
30. Bongo Movie ni zamani sana. Una miaka 30 kweli? Wewe kwa mdogo sana. Si hata sasa bado naongea. Kazi yangu ni kuongea.
Nimekuja Wanawake Live, nimefuatia vipindi vyako vingi vingi.
Okay. Karibu sana. Hatimaye leo uko live.
Hatimaye leo niko live, nimefurahi pia kukuona.
Tuko live, uko live, uko kwangu, ukuja yani.
Nimefurahi pia kukuona.
Nashukuru sana. Karibu.
Asante.
Kwa hiyo imekuwaje sasa ukachukua hatua za kuja kwetu?
Mimi nina changamoto zangu na mimi
Changamoto ni sehemu ya maisha yetu. Ndio maana ya kipindi hiki tunapenda sana kusikia hizo changamoto zilizotupelekea mpaka tukafika hapa.
mpaka kufika.
Wengine wanajifunza na sisi pia tunaendelea kujifunza hivyo hivyo. Vipi?
Nilipitia kwenye ndoa na mimi ilikuwa ni
Ehe, na wewe ulipita kwenye ndoa. Ehe, twende. Ikawaje? Ndoa umekaa muda gani?
Kama miaka, yani, kwa kweli yani niseme niliingia wakati ambao nilikuwa ni mdogo, yani sikutambua ni Alafu pili yani
Kwani Tabora mnaolewa na umri gani? Wewe ni mtu wa Tabora?
Alafu pia mimi yani changamoto yangu kubwa iliyofanya mpaka nikawa mwenyewe ilikuwa ni dini. Yani ndio maana nasema ule utoto, yani niliingia maana mimi ni Mkristo, mwanaume alikuwa ni Muislamu, kwa hiyo kuna tofauti sasa yani niliingia Muislamu.
Mume wako alikuwa ni dini gani? Muislamu. Lakini kuna watu wanaishi hivyo mbona?
Sawa, lakini sasa unajua ile umeenda tu hujui. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa.
Uliolewa ukiwa na umri gani?
Miaka 22.
Miaka 22 una utoto gani hapo?
No, inakuwa
Watu wanaolewa kule huko kwenu huko miaka 14, 15. Unakuta vitoto vimeolewa. Hivyo sawa, walikuwa mtoto. Miaka 22.
jamani, kuna vitu ambavyo unavijua vingine huvijui kiukweli.
Huvijui ya. Bado sio mkubwa sana. Kwa hiyo changamoto ikaja ni dini tu.
Changamoto ilikuwa ni dini.
Na nini, yani ni nini shida? Wewe ndio baadaye ulikuja ku.
Yaani mimi niseme tu ukweli kwamba yaani mimi nimeenda umepata bwana umeshawishika, ni haujui kwamba kuna vitu ambavyo labda utamkwaza mwenzio, unaambiwa uvae ushungi wewe, ushungi yani nafaje? Yaani inakuwa ni kero kwa mwenzio.
Okay. Kwa hiyo yeye alipokuoa alijua kwamba wewe utaslim. Na ulislim, maana tuanzie hapo. Si ndio? Si ukiolewa unamfuata bwana. Walio wengi wanaslimu au unaingia kwenye dini nyingine.
Yaani mimi yani si ndo kukusilimu, yani nilisilimu mimi.
Ulislimu.
Siku nafunga ndoa ndo hiyo siku nilisilimu.
Ndoa ilikuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo kuendelea sasa na ile culture, utamaduni wa ile imani ya Kiislamu, ndio wewe sasa ukawa unamkwaza mwenzako. Si ndio?
Naweza niseme
Lakini hamkuongea mapema kwamba
yaani mimi sikujua kwanza kama ni Muislamu. Ila yani sikujua kama ni Muislamu.
hukujua
Nilikuwa nasikia tu jina kwa sababu hapana, alikuwa na jina Yusufu, maana Yusufu kwetu tu, wapo Wakristo ndio.
kwamba mlioanaje oanaje, hamkuongea Wakristo. Kwa hiyo ulikuwa unajua ni Mkristo.
Mimi nilikuwa najua Mkristo, kumbe kwa pia nao kuna kina Yusufu.
Sasa ulivyokuja kugundua ni Muislamu, si bado ulikuwa hujaolewa? Au ukawa ndio ushakolea hapo, mahaba moto moto, ukasema liwalo na liwe, awe mpagani awe mimi twende.
Baadaye sasa ndo vikashindikana huko, basi nikawa mwenyewe.
Nikasema ikashindikana. Kwa hiyo ilishindikana kwa sababu ilishindwa kuishi maisha ya Uislamu.
Na yeye pia yani ilikuwa ni yani ni mtu yule yani kama anafanya kama wanasemaje kukashfu yani dini ya watu, yani anaweza ongea maneno makali ambayo mpaka ukasema hivi jamani huyu mtu yani
Na kuita kafiri au?
sio tu yani hiyo yani ilikuwa ni kawaida sana kwangu, yani ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni kawaida.
Kukuita kafiri.
Kwa hiyo ila tu kuna vingine vitakwaza unasema hapa kwa kweli.
Okay. Kwa hiyo ndoa tena ikawa haina upendo.
Nikawa haina upendo sasa yani. Sema yani kuliko labda hata
Ule ile asali Tabora, si kuna asali sana kule. Ile asali ya mahaba ikaisha, ikaanza shubiri, maana umeitwa kafiri.
kaisha.
Ukaona yeye hapa tena hapanifai.
Hapa hapa ndio
Kwa hiyo ndio uliamua kuondoka. Okay. Ulimwambia unaondoka? Ulimwaga au ulijiondokea tu?
nilimwaga.
Kaambia naona,
Yani sasa, yani kama hakuna amani, kwa nini muendelee ku
na yeye akasema nenda. Kafiri mkubwa wewe. Nilikuwa nasubiri unaondoka lini? Maana kwanza mtu anaweza kupa maneno ili uondoke, alafu wewe unakuwa king'ang'a.
yani au ile yani ile anakufukuza ila ni hakuambii, wewe mwenyewe utaona tu.
Wengine wakisha kuambia maneno magumu alafu uondoke, mwisho anakwambia, anaanza sasa kuambia toka. Wewe mwanamke hivi au unataka mpaka nikukate hiyo shingo? Kuna watu wanaambiwa maneno makali.
Kweli kabisa.
Wanasema akufukuzae akwambii
Toka.
Toka.
Lakini sasa mwishoni anaanza kukwambia toka na mangumi. Unapigwa na kupigwa kipigo cha mbwa koko, lakini kuna wengine bado wanang'ang'ania. Kwa hiyo wewe ukaona tu mambo yasiwe mengi uende.
Kweli. Bora tu niende jamani, tutakutana hata huko barabarani tusalimiane kwa uzuri.
Mmezaa watoto wangapi?
Ndio. Mimi Mungu alinibariki watoto mapacha wawili wa kike na wa kiume.
Au tu?
Wao tu.
Okay, sasa hivi wana umri gani?
Miaka 8.
Miaka 8. Umewaacha kwa baba yao.
Wapo kwa babao ni muda wameanza, yani sijakaa nao ni muda, maana yani baada ya hizo heka heka zilianza mapema, kwa hiyo akawa amewachukua akawapeleka shule zao wakiwa wadogo, wakawa wanasoma huko, basi ikawa ni
Ekaeka zilianza mapema wakiwa bado wadogo. Boarding au? Okay. Okay. Sawa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya biashara gani sasa? Sema katika kipindi hicho labda unaolewa au ulikuwa mama wa nyumbani?
Kwa mwanzoni nilikuwa sitoki kwa kweli kwa sababu ya watoto wadogo, ila baadaye nilianza kutoka nikawa nafanya biashara ya nguo.
Ukiwa bado uko kwenye ndoa au ulivyoondoka kwenye baada ya kutoka kwenye ndoa ndio ukaanza sasa akili ya biashara ikaja sasa.
Baada ya kutoka.
Wanawake ndio akili sasa ya kutafuta hela inakujaga. Kwa hiyo ukaanza biashara ya nguo ikaendaje?
Biashara ya nguo imeenda, yani nimeacha ni majuzi kati hapa baada ya heka heka hizi nilivunjiwa wakatoa kila kitu.
Ikaeka zipi za tarehe 29 Oktoba?
Za tarehe 29 hizi.
Wapi? Kwani wewe biashara ilikuwa wapi? Kimara?
Hapana, sio kila sehemu ilikuwepo.
Wapi? Tabora hakukuwa na shida kabisa.
Ilikuwa ni Mwanza.
Ulikuwa Mwanza. Kwa hiyo ulivyotoka kwenye ndoa Tabora, ndoa ilikuwa ni Tabora na mliishi Tabora. Ulivyoondoka kwenye ndoa ndio ukaenda kwenye mkoa mwingine. Ukahamia Mwanza.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa Mwanza kufanya biashara.
Ndio.
Okay, Mwanza kidogo kulikuwa na heka heka.
Sio kidogo.
Sana.
Ilikuwepo sana.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo biashara yako ndio ilichomwa moto, ilifanywaje? Ulikuwa na nini? Duka, frame, nini?
Nilikuwa na frame ndio.
Ni frame.
Wakabeba kinachowafaa wakaacha wakaniachia chumba changu.
Chumba chao wakakuachia. Nguo zote wakaondoka nazo.
Zote kabisa zote.
Yeah, kwa kweli kwa tarehe 29 tuseme tu tunamshukuru Mungu kwa amani tulionayo.
Kwa kweli, ila mimi niachia kumbukumbu mbaya kwa kweli.
Kwa sababu bila hii amani. Kumbukumbu mbaya kwa wengi. Yaani kwa wengi hata kama yani kwa mtu yoyote unayependa amani, kitendo cha kukaa ndani. Kuna wale wamefiwa na watu wao, hilo nafikiri hilo ndo kubwa sana. Kubwa, uhai ukipotea hauwezi kuutafuta. Kwa hiyo kubwa waliofiwa.
Ndio.
Kinafuata waliopoteza mali. Ila mali zinatafutwa. Mali unaweza ukatafuta tena ukazipata.
Kabisa. Ndio.
Lakini kingine kukosa amani. Tunasema tunadai vitu viwili. Wanasema hakuna amani bila haki. Sawa? Lakini Biblia inatuelekeza tutafute haki kwa njia ya amani. Ina maana amani ndio inaweza ikakusababisha wewe ukaweza kupata vitu vingine vyote.
Ndio.
Sijui unaelewa eh? Lakini ukisema unadai haki bila amani, tusingekuwa hapa. Kuna mtu angeweza kutoka. Tulionja kukaa ndani. Si ndio? Na 29 kila Mtanzania alionja nini maana ya kukosa uhuru wa kutoka.
Tena mimi nimekutwa barabarani kabisa.
Sidhani kama huyo hakuathirika kisaikolojia.
Wanasema watoto wetu ni watundu, huwa wanatoka wanacheza nje ya mageti, lakini tarehe 29 wengi waliingia uvungu wa vitanda.
Hebu niambie
Wakisikilizia milio ya mabomu na risasi.
hiyo trauma.
Mpaka leo wakisikia hata pikipiki imepiga pancha kwa nguvu, watoto wanakimbia mpaka uvunguni.
Unafikiri watu wanashtuka, watu wanashtuka. Kwa hiyo kila mtu ameathirika na ile tarehe 29, ingawaje kuna walioathirika zaidi, viwango vya athari vimezidiana, lakini kiukweli, yani kwa mimi ilinifanya nione amani ni kitu, ni tunu kubwa sana. Siku zote watu wanaimba amani amani, lakini tarehe 29 ilinifanya nikaiona, yani sasa kumbe maana ya amani ni hii, na hatupaswi kuichezea, hatupaswi hata dakika moja kuichezea, sababu yani hata hapa tusingekuwa tumekaa, wala huwezi kunyanyua simu, wala huwezi kufanya chochote, mimi sijui tungekuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwa kweli ni kumshukuru Mungu kwa kutupitisha, ingawaje shetani alijaribu kufanyaje, kwa sababu Biblia inasema shetani ndo anakuja kwa ajili ya kuharibu, kuua, si ndio?
Na kusambaratisha.
Na kufanyaje?
Na kusambaratisha.
Na kusambaratisha.
Kwa hiyo alijaribu, lakini tunashukuru kwamba ushindi Mungu alitupa, kwa sababu amani imeendelea kutawala na sasa maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo dada Rebeca, pole pole sana kwamba na wewe uliathirika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kimtaji kikaishia pale. Sasa umekuja kuanza na moja. Shukuru Mungu angalau unapumua.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa hilo.
Nafikiri ulivyovipoteza na ulivyonavyo ni vya thamani zaidi.
Sana.
Yeah, hivyo ulivyopoteza Mungu atakusaidia utapata tena. Unaweza ukapata maradufu zaidi kama alivyopoteza vitu nani? Ni Jacob au ni nani? Ni Ayubu?
Ya Ayubu ndio.
Basi kama Ayubu alipoteza alafu akaja akapata zaidi ya vile alivyokuwa navyo, na wewe muamini Mungu.
Amina.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi una malengo gani kupitia Wadada Center?
Malengo yangu ni kujitafuta ili nirudi tena nisimame upya tena.
Unatafuta mtaji kama kiasi gani?
Oh, kwa kianzio hata kwa yani hata milioni 2 hivi, maana siwezi nikasimama tena kama nilivyokuwa kwa sababu ndo naanza.
Ulikuwa umesimamaje? Maana umetaja milioni 2 kama kianzio kidogo. Ulikuwa umefika kiasi gani cha mtaji?
Ilikuwa kidogo, yani nilikuwa nimesimama kwa ukubwa kidogo.
Unaongelea ukubwa kama shilingi ngapi mtaji ulikuwa nao? Milioni 5, 10?
Tano, tano.
5 ulikuwa unazungusha kwenye biashara eh?
Maana frame nilikuwa nalipa kwa mwezi 300,000. Kwa hiyo miezi 6 nalipa 1,800,000.
Okay. Hiyo ni frame tu.
Mm.
Na ulikuwa unazungusha biashara yako unapata faida.
Ndio.
Nguo ulikuwa unachukulia wapi?
Nilikuwa nachukulia huku au Kampala, ndio.
Huku Dar es Salaam. Ni za mtumba, ni za dukani au ulikuwa unachanganya?
Nachanganya.
Okay.
Kwa huku Dar es Salaam au Kampala.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sisi tunakukaribisha. Kiasi unachokitafuta ni hela ya kawaida kupitia mradi wetu. Ni ya kawaida sana. Ukivumilia kufanya kazi mwaka miaka 2, hiyo pesa unaipata. Cha muhimu tu ni kuwa waaminifu kwenye hizi kazi, maana neno la Mungu linatuambia tuwe waaminifu kwa madogo, si ndio?
Ndio.
Usipokuwa mwaminifu kwenye madogo haya, basi hata hayo makubwa unayotafuta unaweza usiyapate. Kwa hiyo kila mmoja hapa ana malengo yake, lakini kitakachotufanya tufanikiwe ni pale tutakapokwenda kusimama na neno la Mungu. Tuwe waaminifu, tuwe wa kweli, tuwe waadilifu, tukachape kazi. Kila mtu atapata anachokitafuta. Lakini tuhakikishe tunamtanguliza nani mbele?
Mungu.
Hivyo sisi tunataka kufanya kazi na watu wenye wanaomjua Mungu, ili tunapoongea hizi lugha tuelewane. Sawa eh?
Ndio.
Uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe unamwamini Mungu wako, kwa sababu na hakika hata huko kwenye Uislamu ukokuwa umeolewa, sidhani kama hawaamini kwenye ukweli au ni watu ambao labda hawapendi mafanikio ya watu. Yaani kwamba ukipewa kazi ya mtu uende ukaiharibu. Uislamu unasema hivyo? Sidhani. Kwa hiyo naamini katika dini kubwa tulizonazo hapa Tanzania ambazo kubwa ni mbili, Waislamu na Wakristo, kama kweli unamwamini Mungu wako, unaamini Kile kitabu kinachokuongoza kwa imani yako, maandiko yaliyoko kule, maelekezo yaliyoko kule, ukiyafata unafanikiwa kwenye maisha. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunakwenda kwenye kona zetu.
Kweli.
Unaambiwa usimtegemee mwanadamu, wewe ukipata bwana unaruka naye. Lazima kikukute kitu.
Nimejifunza sana. Nimejifunza.
Umejifunza?
Yote tuweke pembeni.
Lazima tu utajifunza. Mungu anaga haraka, anakuacha tu. Yaani anakuacha tu, baada ya muda mchache unakuja kukumbuka, hey, kumbe ndio nimefika hapa. Ningekuwa niko mbali. Ushajifunza, unarudi kwenye mstari. Kwa hiyo jamani, karibuni.
Asante.
Tutakaa hapa kidogo kwa maana ya kituoni ili tuweze kuelekezana taratibu za kwenda kufanya kazi. Alafu sasa twende tukafanye kazi kwa kufuata hizo taratibu. Tukizifuata tunafanikiwa. Yaani huo ni uhakika 100,000, kwa sababu sisi tunafuata miongozo ya kimungu. Mungu hadanganyi.
Kabisa.
Si ndio jamani?
Ndio.
Mungu anadanganya?
Hapana.
Kwa hiyo tukifuata miongozo ambayo Mungu ametupa tutafanikiwa. Taishi kwenye dunia hii hii, Tanzania hii hii ambayo wengine wanalalamika, sisi mambo yetu yatakuwa yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye tunaamini hashindwi. Haya, karibuni.
Asante.
Haya.